Yanga yampiga stop Dennis Nkane kwenda JKT Tanzania, TRA ruksa. Dili la Dennis Nkane kwenda JKT Tanzania limeingia ugumu baada ya Yanga kuikunjia kikosi hicho, huku ikimtaka winga huyo asake timu nyingine atakayokwenda kwa mkopo, lakini sio huko. Dennis Nkane ambaye alitua Yanga Januari 2022 akitokea Biashara United amekuwa hana nafasi kubwa ya kucheza kikosini hapo, na klabu hiyo ina mpango wa kumtoa kwa mkopo wakati wa usajili wa dirisha dogo litakalofunguliwa Januari mosi 2026. Kukosa namba kwa Dennis Nkane kikosini hapo kunatokana na uwezo wa Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Offen Chikola, Celestine Kuwa ambao wamekuwa wakianza na kubadilishana mara kadhaa wakicheza nafasi anayomudu nyota huyo. Tunafahamu kuwa Yanga imeweka ngumu kumruhusu Nkane kwenda kuchezea JKT Tanzania, kwani makamanda hao wa Jeshi la Kujenga Taifa waliwahi kuwagomea kuwapa mastaa wao wawili. Chanzo kutoka Yanga kimesema Yanga iliwahi kumhitaji Yakubu Suleiman ambaye aliyekuwa kocha wa kikosi hicho, lakini mwisho alikwenda Simba, hivyo na kwa imekuwa ngumu kumwachia hata kwa mkopo. Wakati Yanga ikikazia JKT Tanzania inatoa mwanya kwa TRA United kuinasa saini yake, kwani mabosi wa klabu hiyo ambayo zamani ilikuwa ikiitwa Tabora United walikuwa wa kwanza kumhitaji Dennis Nkane. Kwa sasa TRA ina nafasi kubwa zaidi ya kumpata Dennis Nkane, kwani ndio timu pekee ambayo inamhitaji na ilionyesha uthubutu wa kupeleka maombi, kilisema chanzo hicho. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia mtazamaji wetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ili uendelee kuburudika na taarifa zetu za kimichezo, fuatilia Malkia wa Soka. Hadi wakati mwingine, bye bye, na mimi ni Queen Liz.